إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Jalla Jalaluhu, na jambo hili limepangika katika nguzo mbili kuu. Nguzo ya kwanza ni kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ukamilifu, na nguzo ya pili ni kuacha makatazo ya Allah Jalla Jalaluhu kwa ukamilifu. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba, na kabla ya kuumba amekwisha kukadiria Allahu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo viumbe wote wanaokuja hapa duniani huwa wanapita katika makadirio ambayo Allah Tabaraka wa Taala amekwisha kuyakadiria kwa kuyajua ya kwamba yatatokea na kuiamrisha kalamu iandike katika Lauhul Mahfudh, kisha Allah mwenyewe kutaka makadirio hayo yatokee. Kwa hivyo kiumbe yoyote ambaye anapita katika ulimwengu huu lazima atapita katika miongoni mwa sababu zinazopelekea ulimwengu kuharibika, ulimwengu kuchafuka, waja kudhulumiana mpaka kufikia kumwagana damu, mpaka kufikia kurogana, mpaka kufikia kufanyana ya kufanyana, ni kwa sababu wameshindwa kuelewa ya kwamba kabla ya wao kuja katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alikwisha iamrisha kalamu iandike makadirio ya viumbe katika ulimwengu huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baada ya haya kuonekana yametokeza katika swafu za walimwengu, akauelekea umma wa Kiislamu kwa kuuambia. Hadithi anasimulia Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, yani mukhrajun fi sahihain. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaelekea Waislamu, la tahasadu, musihusudiane, wala tanajashu, wala msipandishiane bei juu ya bei. Ukimkuta ndugu yako Muislamu anataka kununua bidhaa, amekwisha kufika katika bei fulani, usimpandishie bei ikiwa wewe huna haja ya kununua bidhaa ile. Ukampandishia bei, imma aikose bidhaa ile, unahakikisha ya kwamba dau nitakalofika mimi huyu hafiki, akiengeza nitaengeza, ili mradi hii bidhaa asiipate huyu. Huu ni ugonjwa ambao upo kwa baadhi ya watu, uko kwa baadhi ya watu. Chuki, hasadi, vyeo vimejaa katika mioyo ya watu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ondosha husda katika moyo wako dhidi ya mwanadamu mwenzio, bali hususan muislamu mwenzio usimhusudu. Alichonacho amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni elimu amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mali amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni watoto amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni ufasaha katika kuzungumza aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa uzuri wa sampuli fulani ya maumbile amepewa na Allah tabaraka wa ta'ala. Huna wewe haki ya kumhusudu.
Aliyekupa wewe kakupa Allah, na yeye kampa Allah vile vile. Wala tanajashu, msifikie pahala mkapandishiana bei. Ima ikawa wewe hutaki bidhaa ile, lakini hutaki na mwenzako aipate, wampandishie bei. Au kwa sababu anayeuza bidhaa ile ni rafiki yako, unataka apate faida nyingi, ukawa unapandisha bei ili yule anayetaka kununua katika ndugu zako Waislamu na yeye apandishe bei vizuri, mpaka likisha kufika dau fulani unazuia yule apate kuinunua bidhaa kwa bei kubwa, hali ya kuwa maskini alikuwa na uwezo wa kuinunua kwa bei ndogo. La tanajashu, msipandishiane bei. Anasema wala tabaghadhu, wala msigombane enyi ndugu wa Kiislamu, wala tadabaru, wala msipeane migongo, mkawa hamsalimiani, mkawa hamsemeshani, kwa sababu ambazo hazina msingi katika dini ya Kiislamu, kwa sababu ambazo hazina hoja za kisheria za kwamba wewe usimsalimie yule, wewe usishirikiane na yule. Ni mambo ambayo yalikuwa yanaweza kuzungumzika yakamalizika, ni mambo ambayo ilikuwa kila mmoja anawasaa, sheria imemruhusu wa kuona vile na huyu akaona vile, lakini ikawa mambo hayo ndiyo mambo ambayo katika zama zetu yamepelekea Waislamu wanapiana migongo, fulani haswali msikiti wa fulani kwa sababu ya mambo ambayo ukiyachunguza hayana kichwa wala miguu, hayana kichwa wala miguu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala tadabaru, wala msipeane migongo, mkawa hamuangaliani, hamsaidiani. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhin, wala asiuze mmoja wenu juu ya bei ya mwingine. Ikawa wewe unauza biashara fulani na mwenzako anauza biashara hiyo, mteja amekwenda kwa ndugu yako Muislamu, amefika kwenye bei fulani, wewe ukenda ukamwambia mteja yule, njoo huku mimi nitakupunguzia bei, ila hali ya kuwa alikuwa tayari ashaikubali bei ya huyu, yuko tayari kutoa shilingi 50,000 kwa mfano, anunue bidhaa ya huyu. Wewe unakwenda unamwambia mimi nitakuuzia kwa shilingi 45,000, njoo nayo bidhaa hiyo hiyo, anakuuzia kwa bei kubwa wewe. Hili ni kosa kubwa katika makosa wanayoyafanya wafanya biashara, na ni haramu kubwa mno katika madhambi makubwa makubwa yanayofanyika katika biashara na maeneo ya masoko ya Waislamu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhin, asiuze mmoja wenu juu ya bei ya mwingine. Ikiwa amekwisha kukubaliana na mteja wake, basi ni haram, ni haram kwako wewe Muislamu kwenda kumwambia njoo nitakuudhia kwa bei ndogo. Akija mwenyewe kwamba kule kaona ni bei kubwa, akaamua kuja kwako wewe akataka kununua kwa bei ndogo, hilo ni jambo ambalo halina tatizo katika sheria. Lakini isiwe wewe unakwenda pale ndiyo unamwambia njoo, wacha usinunue hapo, mimi nitakuuzia kwa bei kadhaa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakunu ibadallahi ikhwanan, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu, wenye kushirikiana, wenye kuvumiliana, wenye kupendeleana mazuri, wenye kupendeleana mazuri. Na haya yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallama atakuja kutufahamisha vipi Muislamu atafika katika upeo huu, upeo wa kutoa husda katika moyo wa ndugu, katika moyo wake dhidi ya ndugu yake Muislamu. Na hasidi ni yule ambaye anaugua kwa neema alionayo ndugu yake. Ndugu yake anafanya biashara na yeye anafanya biashara. Ukijiona unaumia moyo wako kwa sababu fulani anauza, kwa sababu wateja wanakwenda kwake, ukijiona unaumia moyo wako katika hilo, ujijue wewe una gonjwa la uhasidi. Kama halijakukita katika moyo wako vizuri, basi linakunyemelea na litakuteketeza. Maana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ogopeni sana husda, kwa sababu husda inanyoa. Anasema Mtume, sisemi kwamba inanyoa nywele, bali inanyoa dini ya mtu katika mwili wake. Hasidi anakuwa anafikia katika level ya kuacha dini. Sasa anaendekeza matamanio ya nafsi yake, yuko tayari kumdhuru ndugu yake, yuko tayari kukosa taa ya Mola wake, yuko tayari kumaasi Mola wake, ili mradi ndugu yake Muislamu neema fulani alionayo imuondokee. Wengine katika misikiti yanawakuta haya, Wanapowaona baadhi ya watu wamewazidi katika viwango fulani vya kielimu, wamewazidi katika juhudi fulani za kidini, wallahi husda ilivyokuwa mbaya haitegemewi kwa mtu ambaye amepewa nafasi katika msikiti kudhihirisha husda, kudhihirisha chuki kwa ndugu yake Muislamu anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama ambavyo anafanya yeye. Wallahi billahi tallahi, husda inamfikisha mtu kumsengenya ndugu yake Muislamu. Husda inamfikisha mtu kumkejeli ndugu yake Muislamu, kumsema, kumfitinisha ili amporomoshe katika nafasi ambayo kwenye jamii hivi sasa anaonekana yuko juu, amporomoshe aje chini, ima kwa maneno ya ukweli, lakini hakustahiki kumfanyia hivyo, au kwa maneno ya uongo ya uzushi kabisa. Nani anafanya hivi? Anayefanya hivi ni imamu. Nani anafanya hivi? Anayefanya hivi ni shekhe. Lakini kilichomfikisha hapa ni kukosa msingi ambao atatutajia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Husda ni katika mambo ambayo yamepelekea hivi sasa ulimwengu unamwagana damu. Dola fulani ikihusudu dola fulani kwa neema fulani aliyowapa Allah, Allah kawapa mafuta wale, Allah kawapa almasi, Allah kawapa hichi, Allah kawapa kile. Wakiangalia watu kwa jicho la husda, tayari watataka kutia maguu yao pahala pale, tayari watataka kutia majeshi yao pahala pale. Na hiyo ni miongoni mwa sababu za kupelekea ulimwengu kuchafuka, damu kumwagika, alimradi watu kudhuriana, kwa sababu ya kukosa msingi atakaotutajia Mtume sallallahu alayhi wasallama. La tahasadu, ondosheni husda. Husda maana yake ni kutamani neema aliyopewa ndugu yako Muislamu imuondokee. Pengine wewe huna haja nayo, lakini unaumia kwa kumuona ndugu yako Muislamu ana neema fulani aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tanajashu, msipandishiane bei. Wala tabaghadhu, msibughudhiane, msigombane, msipigane. Wala tadabaru, wala msifike kupeana migongo. Wallahi husda inafikisha watu kupeana migongo. Husda inafikisha watu kutokusalimiana. Husda inafikisha watu kupeana migongo, kugombana, kupigana, kupandishiana bei. Haya yote aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya jambo la husda, yote mama yake ni husda. Ukimhusudu ndugu yako Muislamu, itakufikisha wewe pale ndugu yako anapotaka kupata bidhaa fulani, wewe unaumia, utafanya juu chini ili asipate bidhaa ile, utafanya tanajush, utakwenda kumpandishia bei. Ukimhusudu ndugu yako Muislamu, itakuwa ni sababu ya kugombana naye. Angalia, ufikia wakati wake wenza wanapigana mateke, mke anabeba ujauzito, ni kitu cha faraja, mwingine akimhusudu teke la tumbo anampiga mara moja. Imefikia pahala hapa. Na ndugu Waislamu, watu huviziana humu ndani, mtu kutoka barabarani kamgonga mara moja, alafu huyu asimame kwa makusudi. Wakati mwingine huwa yanatokezea haya kwa sababu watu wamemhusudu fulani kwa neema fulani aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Humwandalia vijana waje wamkabe barabarani au wakavamie nyumba yake kwa sababu ya neema fulani alionayo, kapewa na Allah maskini, si kwa sababu yeye ana kitu, ana nguvu, ana ujanja wa kupata lile, ni Allah jalla jalaluhu aliyempa. Watu humwandalia kikundi cha watu wakawapa vijipesa na vijivitu fulani, nendeni mkamvamie fulani, wanamdhuru, wanamtoa uhai wake, anaacha watu, anaacha wake, anaacha vizuka mathalan, anaacha watoto mayatima, kwa sababu watu wamemhusudu, wanamdhulumu. Haya yote anayoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallama, mama yake ni husda, mpaka kufikia mtu kwenda kumwambia mtu anayetaka kununua bidhaa, njoo ununue kwangu, usinunue kwa fulani, nitakuuzia kwa bei ndogo. Husda. Fulani kwa nini anauza? Fulani kwa nini anapata hivi? Husda inaondosha dini ya mtu. Wataswali watu sana, watafunga watu sana, watatoa sadaka watu sana, watafanya ya kufanya, lakini dini inaondoka. Dini inaondoka, na huenda wakenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mirundo ya swala na mirundo ya zaka na mirundo ya kadha na kadha na kadha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazichukua thawabu zao akawapa wengine, bali wao watafika wakati watabebeshwa dhambi za watu wengine kwa sababu ya husda na matendo fulani fulani waliowafanyia watu huku duniani kwa kuwadhulumu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenziwe. Huna haki ya kumhusudu ndugu yako Muislamu.
Huna haki ya kumpandishia bei ndugu yako Muislamu ikiwa wewe hutaki kuinunua bidhaa ili yeye asipate. Huna haki ya kugombana na ndugu yako Muislamu mpaka mkafika kupigana. Huna haki ya kupeana mgongo na ndugu yako Muislamu mkawa hamsalimiani, hamsemeshani, mnapishana kama wanavyopishana ng'ombe. Na hata hao ng'ombe pengine huenda wakawa wanasalimiana, sisi hatujui. Huna haki wewe ya kumpa mgongo ndugu yako Muislamu, wala ukimuona ndugu yako Muislamu anauza, mwache auze hivyo hivyo, usiende kumvuta mteja ukamwambia njoo nitakuuzia kwa bei nyepesi. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenziwe. La yadhlimuhu, Mtume anasema Muislamu hamdhulumu Muislamu mwenziwe, wala yahqiruhu, wala hamdharau ndugu yake Muislamu vile vile, wala yakhdhuluhu, wala hamtelekezi pale anapokuwa na shida. Ndugu yako Muislamu, ile ni shida yako wewe, kwa sababu huyu ni ndugu yako Muislamu, na udugu wa Kiislamu umefaradhishwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni udugu ambao una nguvu kuliko hata udugu wa kuzaliwa. Yawezekana ndugu yako uliyezaliwa naye akiwa si Muislamu ukamweka mbali pembeni kabisa, ukamvuta karibu ndugu ambaye hujuani naye, kabila lake tofauti na lako, rangi yake tofauti na yako, kipato chake tofauti na chako, lakini kwa sababu ya iman, kwa sababu ya Uislamu, ikawa unakula naye, unasaidizana naye bega kwa bega, mkono kwa mkono. Asiyekuwa Muislamu, hata kama katoka na wewe tumbo moja, weka pembeni. Muislamu kwanza ana haki hiyo. Huwezi kumtelekeza ndugu yako Muislamu. Lakini yote yatafika haya, Muislamu kumdhulumu ndugu yake Muislamu, Muislamu kumdharau, kumkejeli ndugu yake Muislamu, Muislamu kumtelekeza, kumuacha ndugu yake Muislamu amefikwa na shida, shida ambayo lau kama mtu kidogo tu angeligeuza shilingi akasema, kwani shida hii ingelinifika mimi ningelikuwa sasa hivi nina safa kiasi gani katika ulimwengu. Geuza kidogo upande wa pili wa shilingi. Ndugu yako Muislamu amekuja kwako, ana shida fulani, ana shida ya njaa, ana shida ya kadha na kadha na kadha. Shida ziko nyingi na kila mmoja na shida yake. Ile jambo kama utaligeuza upande wa pili wa shilingi, mimi nimekutwa na hilo, kisha ninakwenda kwa ndugu zangu wa Kiislamu, wanandharau, wananikejeli, bali wananiacha na kunitelekeza. Nenda mwana wa kwenda, katafute pahala pa kutatua shida yako wewe kama wewe. Vuta picha, ungelikuwa wewe unateseka kiasi gani katika mazingira kama hayo, na watu ungeliwaona ni wabaya kiasi gani, ungeliwaona ni makatili kiasi gani, kwa sababu limekufika wewe, na wewe watu wanakuachilia mkono lako lako mwenyewe. Hivyo hivyo basi ndivyo Muislamu anavyokuwa. Sasa kuna kanuni ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea. Kwa kupitia kanuni hiyo ndiyo jambo pekee Uislamu unaweza ukatulizana katika anga lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka. Tukiacha kanuni hii tutakayokuja kuitaja baada ya kikao kifupi, maufisadi, damu zitamwagika, dhulma zitakuwa nyingi, kudharauliana, kutelekezana, majirani hawasemeshani, alimradi watu msikitini, msikiti mmoja watu wanaswali bega kwa bega, halafu akimaliza wamechuniana, mtu atamtizame mwenziwe, ni tatizo. Mambo ya kipuzi kabisa. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili katika jambo la kutekeleza amri za Allahu jalla jalalu na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia. Ndugu zangu, anasimulia hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu vile vile, hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslimun aidha.
Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kabla ya kuyasoma maneno haya tutangulize maneno yake mengine. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, uongofu bora kama mtu anataka kuongoka mpaka akutane na Mola wake aliyekuwa yupo katika hali ya salama, basi na afuate uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Maelekezo pekee ambayo hayana madhara ndani yake ni maelekezo ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Anasema ili tutibu magonjwa haya, magonjwa aliyotukataza katika hadithi ya kwanza tuliyoiona, magonjwa ya kuhusudiana, magonjwa ya kupandishiana bei katika masoko, magonjwa ya kugombana, magonjwa ya kupeana migongo, kutokusalimiana, kutokusemeshana, Waislamu kuhamana. Kadhalika magonjwa ya mtu kumkuta mwenzake anauza akawa anaumia, akamwambia mtu njoo ununue kwangu mimi. Magonjwa ya kufanyiana fiski mbalimbali katika maisha ya ulimwengu, magonjwa ya kudhulumiana, magonjwa ya kudharauliana, magonjwa ya pahala Muislamu anahitaji kusaidiwa na Muislamu mwenziwe, watu wakawa hawaumwi wala hawaguswi na lolote. Ndugu yao Muislamu amekuja mbele yao, nimekuja Muislamu mwenzenu na shida fulani, na kila dalili na uthibitisho inaonyesha ana shida ya kusaidiwa huyu. Na wakati mwingine inakuwa mambo makubwa zaidi, anakuja mtu Muislamu mpya pengine ndo kwanza amesilimu, amekusha kusilimu, ndugu zake wote wamemkatilia mbali, ambao ametoka nao katika dini hiyo aliyokuwa nayo mwanzo. Sasa amekuja katika Uislamu huyu, sasa ndugu zake ni Waislamu, anakuja kwa Waislamu, anawalalamikia, anawaambia mimi nilikuwa nina kadha nina kadha nina kadha, vyote nimevipoteza kwa sababu ya kubadilisha kwangu dini, kwa sababu ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepoteza ndugu, nimepoteza mali, nimepoteza marafiki kwa sababu kama hiyo. Naomba nisaidiwe, angalau nijishikeshike, pengine nataka mtaji, mimi nina ujuzi wa kufanya jambo fulani, nataka mtaji mnisaidie. Wallahi watu watampisha wasimzingatie. Subhanallah, inafika wakati kama huo anaachwa mtu, anakwenda mpaka anafikiria kama Uislamu ndo huu, basi bora nirudi katika dini iliyokuwa na. Naam, kuna baadhi ya watu wanaacha Uislamu kwa sababu ya hali wanazozikuta ndani ya Uislamu kwa Waislamu. Waislamu wa zama hizi ni watu ambao Mwenyezi Mungu kawajaribu kwa gonjwa la dharau, kwa gonjwa la dharau haijapata kutokea. Gonjwa la dharau lililokita katika vifua vya Waislamu hivi sasa, subhanallah. Na yote haya yanakuja kwa kuacha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wa zama hizi wanadharau viongozi wao wa dini. Waislamu wa zama hizi wanadharau mpaka viongozi wao wa dini. Kiongozi wa dini ambaye ni sababu ya yeye kufika salama mbele ya Mola wake tabaraka wa taala, yeye aambiwe na kiongozi wake wa dini jambo fulani ni haramu usilifanye, na pengine kutwa kucha alikuwa analifanya kwa kupitia kiongozi wake wa dini, mwalimu wake, shekh wake, imamu wake, ndiyo usalama wake mbele ya Mola wake unapatikana. Naam, wallahi wanamdharau kabisa. Anaweza Muislamu akawa anapita na gari lake barabarani hivi, anamkuta imamu wake anayemswalisha au mwalimu anayemsomeshea mtoto wake, anayemfundishia mtoto wake Qur'ani, kampa someshee huyo, alafu mwisho wa mwezi anampa nini? Anampa 2000 sio 5000. Skuli anakwenda analipa huko 200,000 150,000 huko, bize kabisa, mkali kabisa. Mwalimu wa chuoni anampa shilingi 5000. Basi yote hayo haya tumekubaliana, basi mpe 5000. Wallahi anaweza akamkuta pahala anatembea kwa miguu, akampita au akamnyoshea mkono, salamu alaykum, salam, vipi hali? Salama, mambo mazuri, tamam, naona unafanya mazoezi. Anafanya mazoezi, hana nauli, mbebe basi, hana nauli huyo, ambaye anaona anafanya mazoezi, taibu, tutaonana. Wallahi kuna baadhi ya wakati nafikia hivyo. Dharau, kauli anaweza akaitoa imam, shekhe, mwalimu, Waislamu kwao isiwe chochote. Huu ni ugonjwa katika magonjwa makubwa ambayo yamekita katika umma wa Kiislamu, pahala ambapo katika mila nyingine, katika dini nyingine hukuti hiyo.
Ukitizama katika mila za watu unaweza ukaona ni upumbavu, lakini vile namna waumini wanavyojengwa, imani zinavyokita katika vifua vyao, muumini anaweza kupigwa kibao, anapigwa kibao kanisani au pahala pengine popote, na hana ruhusa ya kusema chochote. Kibao hichi kanipiga mchungaji, kibao hichi kanipiga fulani. Na wakati mwingine wanaambiwa ukipigwa ubavu wa kulia geuza na ubavu wa kushoto, utandikwa vizuri. Naam, imani yake inamfikisha hapo. Wakati mwingine inakuwa ni upumbavu, lakini wakati mwingine inakuwa ni imani imefika katika level ya hali ya juu, heshima ya hali ya juu. Na hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Sasa katika zama zetu, katika misikiti yetu, wadogo wanawadharau wakubwa kiasi cha kwamba ilistahiki wakubwa wadharau wadogo. Lakini yote haya yapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kanuni. Kanuni inasema, Mtume anasema, undhuru ila man huwa asfala minkum, ila man huwa asfalu minkum, muangalieni siku zote yule ambaye yuko chini yenu. Siku zote katika mfumo wa maisha yako, kwenye jambo lolote, ikiwa ni kipato cha riziki, ikiwa ni biashara, ikiwa ni watoto, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni jambo la elimu, ikiwa lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwingine, wewe ukitaka kujua kwamba una neema, muangalie aliyekuwa chini yako. Wewe una mke, mwingine hana mke. Wewe Mwenyezi Mungu akukupa mtoto, usimhusudu mtu kwa sababu ya mtoto. Wewe una mke, ukirudi usiku nyumbani una mtu angalau wa kukupapasa ndevu zako kama unazo. Kama huna hata hicho kidevu chako pia vile vile unaye mtu angalau wa kukibinyabinya kidogo. Mwenzio anakumbatia matendegu ya kitanda, matendegu ya kitanda anakumbatia. Akishakuupindia huku, anapinda huku kama gari manual, anabadilisha gia tu, kaupeleka huku, kauleta huku, kauleta hivi. Huyo mwenzio hana mke vile vile. Na huyu naye vile vile asiwe naye anahusudu watu. Wakati mwingine wewe huna mke, lakini dhakari inasimama vizuri, mwingine hasimamishi huko, yuko pahala huko. Siku zote ukitaka kujijua kwamba una neema amekupa Mwenyezi Mungu, huna sababu ya kumhusudu mtu kwa lolote wewe. Huna sababu ya kumhusudu mtu kwa lolote. Ukiendekeza nafsi yako ukawa unahusudu, unajiangamiza. Mtume anasema undhuru ila man huwa asfal minkum, waangalieni wale ambao wako chini yenu siku zote. Wala tanduru, wala msiwaangalie ila man huwa fawqakum, kuwaangalia walioko juu yenu. Nitafika lini pahala pa yule? Nitafika lini kwenye kiwango cha mali ile? Nitapata lini gari kama ile? Nitakuwa lini na mke kama yule? Nitakuwa lini na duka na biashara kama ile? Unaharibu, unaharibu. Ukiendekeza hayo itabidi useme uongo ili upate, itabidi upige, itabidi udhulumu, itabidi, itabidi, itabidi. Undhuru ila man huwa asfal minkum. Hii ni kanuni ya kuteketeza magonjwa ya kuchukiana, kutokusemeshana. Usiangalie aliyoko juu yako, angalia siku zote aliyoko chini yako. Mwangalie aliyoko chini yako, jipime maisha yako, we unalala vipi, unakwenda vipi. Kuna watu hapo ulipo wewe, kuwa na guarantee bila mashaka, hapo ulipo wewe kuna watu hawakufika, umewaacha kwa ngazi 10, 15 chini. Nguu 10, 15 chini umewaacha. Zozote utakavyokuwa wewe, tafrani baina ya wake, tafrani baina ya watoto, tafrani kwenye kazi, tafrani kwenye ujirani, tafrani kwenye hichi, tafrani kwenye kile. Kuna watu umewaacha kwa ngazi 10 nyuma. Watafute uangalie, watafute uangalie. Anasema Mtume, mtakapofanya hivyo sallallahu alayhi wasallam, anasema fahadha ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, hili litakupelekeni musizidharau neema za Mwenyezi Mungu alizokupeni. Wewe si unajiona huuzi, kwa siku unauzia watu wawili, ukigeuza kwa upande wa jirani yako unaona wateja wote wanakwenda kwake, mpaka ifikie wakati hilo ndo likufanya wewe umhusudu. Hebu geuza na upande wa pili wa shilingi, kuna wengine hata duka hawana, wewe si unalo angalau la kujipa matumaini, wateja watakuja, lakini unanungunika wanakuja wawili kwa siku. Eti hiyo iwe ni sababu ya kumhusudu na kumfanyia chuki na ugomvi ndugu yako. Hebu acha kumwangalia huyo anayewauzia wateja 10, zungusha upande wa pili, kuna watu wakilala wakiamka wanahesabu boriti, hawajui kabisa kabisa cha kesho asubuhi kitakuwaje. Ala, hana mpango, hana mpango, hana mpango kabisa. Wako watu wako katika sampuli kama hiyo. Ukiwaangalia hawa utajigundua mimi ninacho, angalau ninawauzia wateja wawili, kimoja nakipeleka nyumbani, kimoja naingiza kwenye mtaji, angalau mimi nina hivyo.
Mwingine hana kabisa, hana kabisa, hana kabisa. Hii ni kanuni aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutibu magonjwa ambayo yamekita katika jamii. Tiba ni moja tu, usiwe na tabia ya kumwangalia aliyoko juu. Hili litakudhuru sana. Allahumma, ukishasema na moyo wako na uko pahala pa juhudi, pa bidii, unataka kufika alipo fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja watu wawili. Amemtaja mtu wa kwanza, ukimwona mtu Mwenyezi Mungu kampa Qur'ani, ameihifadhi na anasimama usiku anaitumia vizuri katika qiyamul laili, huyo mhusudu sana, huyo mhusudu sana. Hawa wanastahili kuhusudiwa. Na mwingine ukimuona Mwenyezi Mungu kampa mali, kisha mali yake haigandi mfukoni wala haigandi benki, mali yake inatoka kwenda kwa wale ambao wanahitajia, huyu mhusudu sana huyu, kwa sababu huyu amejielewa na mlango wa pepo kwake yeye imekuwa ni kama manake tundu la ajabu kabisa. Wengine wataingia peponi kama wanapenya katika tundu ya shindano, ngumu sana, lakini yeye lake limekuwa kubwa. Mwenyezi Mungu kampa mali kisha ananunua pepo yake kwa mali. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni tiba ambayo ametutajia Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hakuna mafanikio isipokuwa kushikamana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.